Hizi naomba nisaidie, na nataka irudi mali yangu.
Bi Mwanaiba Omari ni mzee mwenye umri wa zaidi ya miaka 90 na ni mkazi wa mtaa wa Mloweka, kata Lizaboni, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma, na ni mjane. Amebahatika kuwa na watoto wawili wa kike. Anasema baada ya mume wake kufariki alimwachia nyumba ambayo ukarabati wake haukumalizika, na yeye aliuza nyumba hiyo na kununua nyumba nyingine ambayo ameishi na familia yake kwa muda mrefu, na ameshangaa sasa binti yake wa mwisho anadai kuwa nyumba ni ya kwake, na kisha binti huyo akafungua kesi baraza la ardhi la wilaya Songea na akafanikiwa kushinda kesi hiyo, na sasa bibi huyo amepewa siku 45 awe ameondoka kwenye nyumba hiyo ambayo yeye anaamini hajatendewa haki ya kunyang'anywa nyumba hiyo. Anasema kuwa binti yake ametumia fedha kushinda hiyo kesi. Sasa anaiomba serikali kuingilia kati na amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amsaidie kuipata nyumba yake.
Mwenzangu amenigeuka kusema nyumba ya kwake ya Mohamed Kaukuya haya. Sasa Kaukuya mwenyewe ilikuwa kuwaje mpaka yeye awe bwana nyumba yake, na yeye hajatoa hata senti moja. Kumbe mwenzangu ana hela, hata hela ile ndio ameipa sijui nani, amepata labda Tanzania na karatasi aliyonipa ni mimi bwana yangu hii kusichanganya kuchanganya watu nyumba hii ya kwake yeye zote zile mimi nimetoa 10,000 kupeleka kule, wala nyumba ya Zainabu mimi sio vya kwangu. Mimi nikanyanja fikiria, ndio maana nimekutafuta wewe, niambie na laizi, naomba nisaidie, na nataka irudi mali yangu.
Ndo alipomshtaki mama baraza la kata. Tulipofika baraza la kata, kesi ziliongeleka, akaambiwa ana ushahidi wa maandishi, alisema hana, ameibiwa, aliweka kwenye boksi. Baadaye huyu bi mkubwa Mwanaiba Omari akaonesha ushahidi wake wote, pamoja aliacha mke wa bwana yake aliyouzia gofu na ushahidi wa ununuzi wa nyumba. Akapewa haki yake kwamba nyumba ya Mwanaiba Omari. Yeye akaambiwa ahame hapa. Alikataa kuhama, akaamua kukata rufaa kwenda baraza la ardhi. Wakati huo akiwa mwenyekiti alikuwa Mbilinyi marehemu. Kufika kule, cha ajabu alionyesha hati ambayo haina shahidi, wakati yeye alisema hana hati, ameibiwa. Matokeo Mwanaiba Omari akasema na mimi nina ushahidi wangu, naomba muangalie. Walimwambia ngoje kwanza. Mwisho wa siku wakatoa hukumu nyumba ya Zainabu Mohamed Kaukuya. Huyu bi mkubwa alikosa. Alichokifanya akakata rufaa kwenda mahakama kuu. Baada ya kuongea kesi pale, kesi ilienda vizuri na shahidi ambaye aliyotafuta nyumba alijieleza vizuri sana, na kesi ilikuwa inaenda vizuri. Baada ya kupanga kwamba kuna siku itakuwa maoni ya wajumbe, kwenda kwenye maoni ya wajumbe ndo kesi ilipoanza kubadilika na kutoa maoni kwamba shahidi wake wa yule aliyokuwa dalali kwamba ushahidi wake sio wa kweli, anababaika, mara anasema wanne, mara watano, mara sita. Lakini shahidi yule aliongea hali halisi. Mashahidi walikuwa sita, ni kweli wapo sita, mpaka kwenye hati wapo sita. Siku ya hukumu ilikuwa tarehe 31. Hukumu imetoka, Zainabu amepewa nyumba, huyu mama hana haki yake. Baadaye akawa anajisifia hapa nyumbani kwamba mimi mshahara wangu wa miezi mitano nimefanya kazi ya kufagia manispaa Mbulani, 500,000 zote nimempa Dickson Ndunguru. Ndunguru ameenda kumpa mwenyekiti wa baraza.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa Mloweka pamoja na diwani wa kata Lizaboni kwa pamoja anaeleza jinsi anavyomfahamu Bi Mwanaiba Omari pamoja na sakata zima la nyumba hiyo.
Kwetu tumeshangaa, tumeduaa, kwa sababu maelezo ya awali sivyo ndivyo na matarajio ya walio wengi wakazi wa mji huu, kwa sababu wanafahamu vizuri sana jinsi mama alivyoweza kupata hii nyumba mpaka kufikia leo hii. Alafu baadaye mahakama inatoa maamuzi kwamba nyumba hii ni mali ya mtoto, sio mali ya mama yake huyu mtoto. Mimi kama mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, vitu kama viko nje ya dhamana, viko nje ya uwezo wangu.
Lakini baada ya mgogoro kwetu sisi 2017 tukawashauri sisi sio wa uwezo wa kufafanua sheria zaidi, waende kwenye baraza la kata Lakini baada ya kutoka kwenye baraza la kata wakaenda kwenye mahakama ya ardhi. Mahakama ya ardhi mara ya kwanza iliamua nyumba hii iwe chini ya mama. Lakini kwa mara ya pili nilipopewa taarifa, sina ile hukumu waliowahukumu, lakini nilipopewa taarifa mama mnyang'anywa nyumba, nyumba amepewa mtoto. Lakini ukiangalia hali halisi, mama afanyiwi haki.
Nao baadhi ya majirani wa Bi Mwanaiba Omari nao wanaelezea maisha anayoishi Bi Mwanaiba na binti yake huyo, huku akiomba serikali imsaidie bibi huyo.
Hii nyumba mheshimiwa, nikabidhiwa mimi kama ni mlinzi wa hii nyumba. Alishika madaraka mwenye nyumba akaniambia kwamba hii nyumba hii anaiuza. Kwa hivyo wewe nakuomba unitafutie mteja. Alipatikana mnunuzi Mwanaiba Omari, akasema mimi nyumba hii mzee naitaka. Nikamwambia kama unaitaka basi twende nikupeleke kwa Mlengo. Ndio nilimpeleka kwa Mlengo.
Hapa ugomvi umeanza muda tu. Mahakama ya kwanza ikaamua nyumba ya bibi. Mahakama ya juzi kuna waligombana mpaka binti alitaka kumng'oa mama huyu. Mimi nikapita hapa nikakuta upanga mama huyu ameshika anataka kumtandika bibi huyu. Akapita mwenyekiti akasema hivi, wananchi nyi ondokeni. Mimi nikamwambia mwenyekiti, wananchi hawezi kuondoka kwa sababu anataka kujua kama bibi akifa ili tukatoa ushahidi.
Ilikuwa nyumba ilikuwa marehemu babangu mdogo, aliuza, alimuuzia mzee mmoja hivi, alikuwa mstaafu wa jeshi, lakini baadaye yule mzee mstaafu wa jeshi akawa ameuza kwa huyu bibi. Nimetoka mimi ni mkazi wa hapa toka udogoni, kwa hiyo nafahamu historia ya wakazi wa hapa na kila mmoja na eneo lake. Ni kwamba huyu inavyoonyesha, huyu bibi alimkaribisha binti yake kwa ajili ya kumhifadhi, maana alikuwa hana sehemu ya kujihifadhi. Kwa hiyo baada ya kuhifadhiwa, yeye akaona achukue fursa, kwa sababu bibi ni mzee, achukue fursa ya kufoji, kugushi nyaraka ambazo zinaweza zikamsaidia akasababisha kupata nyumba.
Newton Endaenda, EATV, Songea.